Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipatia fursa hii. Kwanza kabisa mimi nadhani nimpongeze Profesa, ana wizara ngumu, ameikuta pagumu, anajitahidi, endelea kujitahidi, anajitahidi. Sasa kama kawaida, mimi natoa ushauri. Cha kwanza, Profesa, hebu ile VETA ya Musoma Vijijini, na nilikueleza ukinipatia mimi VETA itakuwa ni ya mfano nchini, kwa sababu sitaki VETA ya mambo ya hoteli, ya kutengeneza magari, hapana. Mimi VETA yangu itakuwa mambo ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Naomba hiyo homework Profesa imalizie. Sasa waheshimiwa wabunge, mimi natoa ushauri ifuatavyo. Elimu yetu nilikuwa sipo, nimesikiliza, na ukweli ni kwamba iko kwenye hali mbaya. Lazima kwanza tukiri hivyo, lakini hakuna wa kulaumu, ni sisi wote. Tukitaka kumlaumu mtu ni kama hatujui tunalolifanya. Cha kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, muda umefika wa kujiuliza, na pendekezo langu ni kwamba elimu ya awali kuipeleka TAMISEMI, imekaa TAMISEMI kwa muda, matokeo yake sio mazuri. Kama inawezekana, manake huko nyuma tulivyopeleka madaraka ya ndani, si ndio tulifanya mabadiliko? Sasa tukifanya evaluation, mabadiliko hayajazaa matunda. Kwa hiyo mimi napendekeza, kwa sababu tumerudi nyuma, Wizara ya Elimu irudishwe tena. Yaani mambo ya elimu yawe mambo ya elimu yawe ndani ya wizara moja. Inakuwa ngumu sana eti shule za msingi primary zinakuwa na waziri wake na ofisi zake, ikifika university nayo na ya kwake, alafu baadaye mnamlaumu huyu wa juu, mnamuonea. Kwa hiyo mimi napendekeza profesa ipeleke kwenye cabinet, mwambie PM alifikirie, uwe na wizara inaitwa Wizara ya Elimu, Sayansi, Utafiti na Ubunifu. Ministry of Education, Science, Research and Innovation. Una haja ya kutaja teknolojia teknolojia kwa sababu innovation maana yake una innovate kwenye technology. Kwa hiyo huna haja ya kuitaja. Kwa hiyo hilo ni pendekezo langu la kwanza. Tukifanya hivyo tutaona mabadiliko. La pili ni miundombinu kwenye mashule yetu. Profesa, wewe na TAMISEMI, yani wizara mbili, lazima mkae chini mkubaliane kwamba ili tuwe na elimu iliyo nzuri na inaweka msingi mzuri, lazima kila shule vyumba vya madarasa sawa, lakini ni wanafunzi wangapi? Kwa hiyo homework yako ya kwanza na wahusika, turudi nyuma tuone kama tutarekebisha. Huko nyuma, enzi yangu, waheshimiwa wabunge, shule ya msingi tulikuwa 45, sekondari tulikuwa 35, high school tulikuwa 25. Sasa hebu turudi huko kwanza. Hii mitaala hata ukiwa nayo mizuri namna gani, wanafunzi wamerundikana madarasani, hautafanikiwa. Halafu shule yoyote inayoitwa shule duniani kote, na mimi nimezunguka kweli kweli duniani hapa, sijawahi kwenda shule nikakuta shule haina maabara, haina maktaba. Hiyo ni shule gani? Mimi sasa hivi Musoma Vijijini shule za msingi tatu nimeweza kujenga maktaba, shule za msingi. Na watu wananishangaa, wanasema, "Profesa, mbona unang'ang'ana shule ya msingi iwe na Maktaba, nikasema maana yake kama unaona watu hawaelewi usibishane nao sana, inabidi ukae kimya. Kwa hiyo ninaomba wanaoshughulika na elimu wahakikishe kwamba kila shule ina maktaba. Maktaba kwa nini kwa sasa? Hawatahitaji vitabu, lakini maktaba zile tunakoenda tutaweka kompyuta zenye capacity kubwa na spidi kubwa. Hata vitabu vingine mnavyovinunua sasa hivi vinatolewa bure. Sasa kama hauna hizo kompyuta, ndio maana hizi library lazima ziwe na kompyuta, hata kama vitabu ni vichache mle, kusudi waweze kupata vitabu vya bure ambavyo sasa hivi vinagawanywa duniani. Lazima shule iwe na maabara. Sekondari zetu zote lazima ziwe na maabara. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo ninaomba hayo yarekebishwe hayo. Kingine ninachokuja sasa, nije kwenye mambo ya juu, Profesa, haya yanakuhusu wewe na wengine wengine, nije elimu ya juu kidogo. Na nilishapendekeza hapa, hiyo COSTECH tulionayo waheshimiwa, hata tukimwaga umo fedha, muundo wake COSTECH imekuwa kama idara ya wizara. COSTECH haipaswi kuwa hivyo. Inapaswa kwanza jina la COSTECH libadilishwe, iitwe National Research and Innovation Foundation. Iweke mkazo kwenye utafiti na mambo ya ubunifu. Halafu na yenyewe ianzishe kufanya rating ya wasomi. Unajua haiwezekani wote maprofesa wote hawalingani jamani, au madokta wote hawalingani. Sasa kwa kuna hatuna rating, hakuna professor grade A, professor grade D, hakuna doctor grade A, grade D. Kila mtu anaruka tu na title, mi professor, mimi doctor. Sasa inabidi wengine wale halali wakae kimya. Sasa hii kazi hii ni lazima tuiachie National Research and Innovation Foundation. Na duniani kote foundations hizo zimefanya vizuri. Uende Marekani, uende South Africa, uende wapi, na wanapata fedha, wanakuwa na watu wengi. Hapo mambo yetu yataenda vizuri. Nije kwenye vyuo vikuu. Hapa profesa ndio naomba uache legacy kwamba hiyo wizara ilikaliwa na profesa. Ni lazima uingie kwenye kila chuo. Tatizo letu moja sasa hivi, ndio maana ukichukua vyuo vya Tanzania vyote hakuna ambacho kiko kwenye 10 bora ndani ya Afrika. Hatumo. Inamaanisha kwamba utafiti kwenye vyuo vyetu umeenda chini. Halafu bahati nzuri ni kwamba mimi bado napokea ripoti ya machapisho. Kila nikicheki Tanzania naona hamna, tuko chini. Na ni kwa sababu profesa kana ma vice chancellor wako watu wameanzisha journals, majarida kwa sababu ya promotion, na yatazidi kudidimiza elimu ya Tanzania. Siku moja mwalimu alitutembelea, nashukuru mimi nilisoma Dar es Salaam University, chancellor alikuwa Nyerere, akaja pale, alikuwa amezoea kuonana na wafanyakazi na mimi ndio nilikuwa naanza kazi. Akasimama mtu mmoja senior kasema, mwalimu, hiki chuo kina upendeleo sana, mimi sijapandishwa cheo. Mimi sikujua mwalimu anamfahamu vizuri, kumbe alimpa scholarship kwenda kusoma Marekani. Kaongea kaongea, mwalimu akatujibu wote, akasema, jamani, mimi nilikuwa nadhani mtu anayekuwa profesa ni kweli mnahakikisha kweli kweli kwamba uprofesa unamstahili. Kama ni swala la mshahara, siwapandishieni tu mishahara, lakini msiwape hizi titles kwa urahisi rahisi hivi. Sasa vyuo vyetu vimefikia hatua hata idara zimekuwa na journals. Hizo ni just for publication, for promotion. Sasa mheshimiwa, nikusaidie profesa, najua unayafahamu, utakavyokaa na ma vice chancellor wako, Utamwambia kila vice chancellor aje na journal za chuo chake, mtakaa mmekaa kwenye meza na wote mko mkae sehemu ambapo kuna internet au na nini, unamwambia anaanza kucheki journal yake moja baada ya nyingine, ambazo hazifai nyingi hazitafaa, kwa sababu mimi nimeshazifanyia utafiti. Waheshimiwa wabunge, kuna kitu kinaitwa citation index, CI. Wanaonisikiliza andikeni SI, citation index, au kingine kinaitwa IP, impact factor. Citation index maana yake ni kwamba je, hiyo journal, hilo jarida unalolitumia ni wangapi wanafanya rejea zao wanaofanya utafiti? Profesa Mkenda, ukikuta zina impact factor ya 0.05 takuomba tuje tuongee, nadhani hazipo. Narudia, 0.05 impact factor au citation index. Inamaanisha hizi journal mnazozitumia duniani hazijulikani. Kwa hiyo ni zetu tu hapo, backyard journals lazima uzipige vita, Vice Professor. Na mwisho ilikuwa kengele. Aha, mwisho kuna maeneo matatu ambayo lazima tuwekee mkazo na lazima vitu viunganike humu.
Profesa, muda wako umekwisha na kuongezea dakika 3, malizia.
Namalizia hako ka mwisho. Asante, asante, asante. Tena unaona maprofesa waungwana. Asante profesa. Ni hivi. Jamani, tulieni, mtafanya nisimamishe stop. Ni kwamba Profesa Mkenda, kuna maeneo matatu lazima uyaanzishe ukiwa kwenye hiyo wizara. Ni space science and technologies. Na hiyo ndio anaingia mambo ya satellite, yanaingia mambo ya nini. Lazima uanzishe research kubwa na elimu kubwa kwenye eneo la mbegu, seed science. Lazima, si tunataka kwenda kwenye kilimo, hata hii space science ni kwenye kilimo. Na mwisho kuna ambalo ni kubwa, nano sciences, nano technologies. Hata wale wagonjwa wa TB duniani wameacha kutumia vidonge vingi. Siku hizi wanachukua kidonge kama size kama ya unywele inatibu TB. Huko ndio dunia inakokwenda. Na asante Mheshimiwa Spika.
Asante.